Niwaombe radhi wa Tanzania wote kwa ujumla, alichokifanya mwanamichezo mwenzetu, mchezo sio uadui, lakini yeye anachukua uadui. Kachukuliwa demu, yani kisa kuchukuliwa demu tu unawabania wenzio wasipigane. Hasa Mtango ana makosa gani? Mtango katimiza wajibu wake, na sasa hivi Mtango kwa Mwenyezi Mungu amewekewa pepo yake, kwa sababu yule mwanamke ambaye yule jamaa alomsomesha, aliyemlea, alafu mwanamke mwenyewe namba E. Unajua nikisema namba E nadhani unajua nini nimemaanisha.
Unaipokeaje?
Mimi nimemzungumzia sababu sio mfano wa kuigwa. Mimi niwapongeze wakina Mtango, nimpongeze Mafia, wamecheza mchezo mzuri na wameshinda. Sina muda wa kumzungumzia Oshangingi. Kama mna maswali mengine niulizeni.
Sawa, Mfaume, wewe ni nembo ya mchezo wa boksa, lakini mpaka sasa hivi boksa imekuwa kwenye katikati. Mashabiki wanahisi kama hamwatendei haki kwa hiki ambacho kimetokea. Unaendelea kuambia mashabiki na kuomba radhi mashabiki wa mchezo huu wa ngumi? Kama kofi.
Mimi nafurahi kwa sababu bondia yangu hajaitaka KO. Kama angetaka KO Jacob Maganga asingeweza kumaliza. Amemlea, amemfundisha mchezo wa ngumi jinsi unavyochezwa. Nadhani Watanzania wote wameona. Kakubali, kampiga bode, kampiga juu, kampiga kila sehemu. Tumemfundisha ngumi.
Mfaume, tunakubaliana ngumi zinakuwa siku hadi siku, lakini kwa kitendo kilichofanyika na Hassan Mwakinyo ni kama inaenda kutia dosari mchezo wa ngumi kwa mapromota na wawekezaji. Una komenti gani juu ya hili?
Mimi siwezi kuwazungumzia mapromota. Mimi niwaombe radhi sana wadhamini wetu wakuu ambao ni Azam TV. Watu wamelipia vingamuzi vyao wakiamini kwamba pambano kubwa litakuwepo, lakini end of the day pambano kubwa amezingua. Kwa hiyo niwaombe radhi. Hizi ni changamoto, nadhani changamoto hizi huenda wanakutana mpaka katika mpira wa miguu. Hivyo naamini kabisa kwamba chama cha ngumi kitakaa, kitaweza kuweka sawa na sheria itafuata mkondo wake. Si nidhamu, si busara. Mimi mwenyewe binafsi nilitakiwa nicheze na Nkululeko Mhlongo kutoka South Africa. Siku ya kupima naambiwa mpinzani wako hajaja, amefika yule Malawi Chikondi Makao, unasemaje? Kaambia watu washalipia vingamuzi. Mimi leteni yoyote nipigane. Nimepigana,
Unajivunia kiasi gani nako kuwa na Pius Mpenda?
nimepigana, nilipopigana nimemaliza na sijalalamika. Kama angekuwa bondia mwingine asingecheza pambano, sababu kubadilisha mpinzani masaa machache kabla ni changamoto. Lakini kwa kuwa wewe upo vitani na sheria inaruhusu, kama mpinzani upo, hata kwenye mikataba ipo hiyo kipengele, imradi tu asizidi uzito mpinzani wako.
Mfaume, wewe unafanya kazi na Pafu. Na Pafu ndio wadhamini wa pambano hili. Unadhani ni kweli Pafu wababaishaji kama ambavyo Mwakinyo ametoka hadharani na kusema hivyo?
Mimi nimecheza pambano, mmesikia nimezungumza kuhusu Pafu, kuhusu babaishaji. Basi uliza swali jingine.
Mfaume, wapo wadau kutoka Tanga wanazungumza kuwa mabondia wengi ili watoke nje yao ni kumzungumza Hasani. Wewe ni bondia mzoefu, muda mrefu upo kwenye ngumi, unatafsiri vipi kauli hii?
Yaani mabondia
Mabondia wengi nje yao ya kutoka lazima wamzungumze Hasani. Haya maoni yanatoka Tanga. Wewe binafsi kauli unaipokeaje?
mimi nimemzungumzia hapo Choko. Nimemzungumzia sababu sio mfano wa kuigwa. Mimi niwapongeze wakina Mtango, nimpongeze Mafia, wamecheza mchezo mzuri na wameshinda. Sina muda wa kumzungumzia Oshangingi. Kama mna maswali mengine niulizeni.
Sawa, Mfaume, wewe ni nembo ya mchezo wa boksa, lakini mpaka sasa hivi boksa imekuwa kwenye katikati. Mashabiki wanahisi kama hamwatendei haki kwa hiki ambacho kimetokea. Unaendelea kuambia mashabiki na kuomba radhi mashabiki wa mchezo huu wa ngumi?
Kwanza narudi kwenu kwa waandishi wa habari. Nimepata accident ya ajali. Sijaona ukiuliza vipi umefanya check up ya mwili, unamzungumzia mvaa vikuku. Niwaambie tu Tanzania kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu, nimepata ajali ya gari lakini sijaumia, sijachubuka, na leo siku nzima nimefanya check up niko salama. Kwa hiyo coming soon mapafu ya mbwa.
Tutegemea kurejea ulingoni baada ya kumaliza pambano lako lile la Mlimani City.
Ndio maana nasemaje hivi karibuni, mwezi na mwaka na tarehe tutawatangazia. Team Knuckles tuko imara.
Kwa upande wa Tanzania tegemea kuona Iddi Pialali ukicheza naye, manake maneno yameanza kuwa mengi mitandaoni.
Mimi sio Pialali tu, mimi hata wewe ukisaini mimi nafanya kazi.
Mimi mwandishi sio bondia.
Ukitaka njoo yoyote yule.
Neno lako moja kwa mashabiki na wapenda ngumi.
Niwashukuru mashabiki wa mchezo wa boxing na niwaombe radhi wa Tanzania wote kwa ujumla. Alichokifanya mwanamichezo mwenzetu, mchezo sio uadui, lakini yeye anachukua uadui. Kachukuliwa demu, yani kisa kuchukuliwa demu tu unawabania wenzio wasipigane. Hasa Mtango ana makosa gani?
Mtango katimiza wajibu wake, na sasa hivi Mtango kwa Mwenyezi Mungu amewekewa pepo yake, kwa sababu yule mwanamke ambaye yule jamaa alomsomesha, aliyemlea, alafu mwanamke mwenyewe namba E, unajua nikisema namba E nadhani unajua nini nimemaanisha. Ibrahim Class kamchukua, kamuoa. Unamkunjia mtu wakati mtu kakusaidia kumchukua mtu kamweka sehemu salama. Hutaki wacheze kisa ho mwanamke wa maisha yako hivyo. Kwa hiyo niombe Tanzania alichokifanya bondia mwenzetu amekosea. Tunaomba radhi na wadhamini wetu wakubwa na waandishi wa habari wote kwa ujumla. Naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Na ombi lako kwa mabondia wengine kwamba mambo binafsi msialete kwenye michezo.
Mimi nachowaambia mabondia wengine, sisi kweli ni wana michezo, na ukicheki miaka yetu na umri wetu unashawishi, na kuna wakati kuna kuwa na watoto wazuri, basi tusiwatamani watoto wazuri tukawasomesha, tujue kabisa kuna watu wengine hawataki masiara. Nimpongeze Ibrahim Class kumchukua mwanamke aliyosomeshwa na mvaa vikuku, Class kamchukua, kamuoa, kamweka ndani, alafu namba E. Nampongeza sana Ibrahim Class. Sasa zile jilasi za mapenzi amewatia hasara mapromota pamoja na wadhamini.
Lakini imekufurahisha kwa namna moja ama nyingine.
Nimefurahi kwa sababu amezaa naye na mke wake wa ndoa miaka karibia mitatu. Na hiyo ndio sababu aongei na kaka yake Mwakinyo Asamu nani Hamisi, aongei na Mafia, aongei na nani Mchanjo na huyo aliocheza nani Salimu Mtango.
Anasema hataki mabondia kutoka katika Mafia Promotion kupigana kwenye pambano lake. Kwako ushawahi
Sababu hao wamekuwa washenga wa Ibrahim Class. Hapo hujanielewa kaka? Yaani Class kaenda kufanya mazoezi kama yule mwanamke kamtaka, wakamwambia huyu kasomeshwa na ndugu yetu, akasema nataka nimuoe kweli kweli. Wakampa jiko. Ukitaka kuuliza vizuri mfuate bosi Mwazoa, nimemaliza.
Ibra, mambo vipi mzee wangu?
Mambo poa.
Kama kaa Saidi Chino amekufuata pale wakati uko jaji na akakunyanyua na akakuonesha kwamba namna ambavyo anakutamani kucheza na wewe.
Kama kawaida.
Una comment yote kwa kile kitendo alichokifanya?
Nishampa masharti. Saidi Chino ni bondia. Ni bondia mpiganaji. Sio bondia hapa kwamba anaweza akanipa challenge mimi. Na mimi mara kwanza nilimuonesha mchezo kwamba ngumi zinapigwa vipi, umeona? Yaani sikutaka kumfanyisha. Kwa sababu akisema tulie na mimi pambano. Nishampa masharti, kuna watu wapige wawili tu. Ampige Nasibu, ampige hata Juma Choki, ampige mtu yote yani katika wawili. Au ampige Nasibu tu basi. Aje kwangu mimi.
Anasema anashangazwa kwa nini unamkimbia?
Mtu nimempiga namkimbia nini? Yaani kwanza ukiangalia hata box record yake sasa hivi yani ina makosa mengi sana kwa sababu kapigwa mechi karibia tatu, karibia nne juu. Kwa hiyo sometimes ukikutana mimi kama vile yani mimi ndo namfadisha yeye. Asawazishe box record yake sawa, apige tu watu wawili watatu pale mbele pale wakae, wasibe mapengo yake. Hapo aje kwangu mimi. Mimi nampokea muda wote na sasa hivi zaidi chini ninavyowaambia. Yaani raundi ya tatu afiki. Afiki anampiga vizuri. Mara kwanza nilimuonesha ngumi zinapigwa vipi tu basi ndio hicho.
Amesema kisingizio chako kwa mara ya kwanza umemwambia ongeza nyota, lakini kabla unapambana naye pia nyota alikuwa hana.
Yaani yeye tu muda wote afanye nilichomwelekeza, kafaje kwangu mimi.
Pambano lake la leo ni kama amekutumia salamu.
Na choko pambano la leo alilocheza, kacheza utumbo kwa sababu bondia yule ilikuwa sio kufika hata raundi ya tatu. Ni bondia ambaye angempiga tena mkono mmoja raundi ya kwanza angemaliza pambano fresh kwa mama Yesu. Pamoja.